Naam, mtazamaji, taharuki imezuka baada ya jeshi la polisi Tanzania kujaribu kumzuia kiongozi wa upinzani John Heche mbele ya umati wa Watanzania, lakini Watanzania bila woga wakaingilia kati na kufanya tukio hili lililolazimisha polisi kushindwa na hata kukimbia. Like video hii alafu subscribe, kisha niambie unanisikiliza ukiwa wapi. Kama uko nje ya nchi niambie uko taifa gani, na kama upo humu humu Tanzania niambie unanisikiliza na kunipata vizuri ukiwa mkoa au maeneo gani. Hali ya wasiwasi ililipuka baada ya maafisa wa polisi Tanzania kuripotiwa kujaribu kumzuia mwanasiasa wa upinzani John Heche mbele ya umati mkubwa wa watu, lakini kilichotokea baadaye kilishangaza watu wengi, huku wananchi waliokuwa na hasira wakiwa wamezingira eneo la tukio na wakipinga ama kuwapinga polisi waziwazi. Tukio hili la kushangaza lilienea haraka kwenye mitandao ya kijamii usiku wa jana baada ya ripoti kudai maafisa wa polisi walijaribu kumzuia John Heche na kudaiwa kutishia kuvunja dirisha la gari yake wakati wa makabiliano makali. Kwa mujibu wa mashuhuda wa eneo la tukio, hali hiyo ilizua hisia ndani ya sekunde chache baada ya makumi ya wananchi kukusanyika karibu na gari la John Heche, huku askari polisi wakijaribu kutekeleza maagizo yao. Kilichofanya wakati huu kuwa na nguvu sio tu mvutano wa kisiasa, lakini majibu kutoka kwa raia wa kawaida kusimama pamoja hadharani. Makabiliano hayo yalipoendelea, inasemekana watu katika umati huo walianza kupiga kelele, "Bomoa, bomoa," moja kwa moja kwa maafisa hao na kuwapa changamoto kutekeleza tishio hilo mbele ya kila mtu. Video na taarifa za mashuhuda zinasema umati huo ulionyesha wazi kumuunga mkono John Heche, huku wengi wakiwashutumu polisi kutumia nguvu kupita kiasi na vitisho. Hali ilizidi kuwa tete huku watu wengi wakizidi kukusanyika karibu na gari hilo na hivyo kuwafanya askari polisi waliokuwa eneo la tukio kuwa na shinikizo kubwa na kuzuiliwa. Lakini mshangao mkubwa ulikuja wakati umati ulikataa kuondoka licha kuwepo kwa polisi. Mashahidi kadhaa walidai maafisa hao walionekana kuzidiwa, huku wananchi wakiendelea kuimba na kumtaka Heche aruhusiwe kuendelea na safari yake bila kuingiliwa na jeshi la polisi. Baadhi ya wananchi walieleza tukio hilo kuwa ni mfano wa umoja wa umma Tanzania dhidi ya kile walichokiona kuwa ni kutotendewa haki kwa upinzani. Wengine walisema kuwa tukio hilo lilionyesha jinsi mshikamano wa umma unavyoweza kuwa na nguvu wakati wa mizozo ya kisiasa. Tukio hilo sasa limezua mjadala mkubwa mtandaoni, huku Watanzania wakijadili nafasi ya polisi, uhuru wa kisiasa na ushawishi unaoongezeka wa wananchi wakati wa hafla za hadhara. Kwa watu wengi, hii haikuwa tu kuhusu mwanasiasa mmoja, hii ilikuwa ishara ya upinzani wa umma na kuchanganyikiwa kisiasa. Wafuasi wa kisiasa mtandaoni walipongeza umati kwa kusimama pamoja na kulinda kile walichokiita haki za kidemokrasia na uhuru wa kutembea. Hata hivyo, wengine walionya kuwa kuongezeka kwa mvutano kati ya wafuasi wa kisiasa na mamlaka kunaweza kuongeza mgawanyiko na ukosefu wa utulivu ikiwa itashughulikiwa kwa uangalifu. Kufikia sasa hakujawa na taarifa rasmi ya kina kuthibitisha hili ama inayoeleza mazingira kamili ya mzozo huo. Wakati huo huo, klipu kutoka eneo la tukio pia zimeenea na picha pia zimeenea mtandaoni, na sasa Watanzania wengi wanauliza swali moja. Je, hii ni dalili ya kuongezeka kwa hasira za kisiasa kabla ya vita vya kisiasa vijavyo? Na kuachia uwanja huu wa maoni, pia unijuze mtazamo au maoni yako. Like video hii alafu subscribe, kisha bonyeza box hicho kwenye skrini yako kwa taarifa zaidi.